Haleluya. Haleluya. Tupige tena. Haleluya kwa kondoo alikufa Kalvari. Haleluya, haleluya. Haleluya. Amen. Asante, naomba uketi. Asanteni Asafu. Hizi nyimbo ni muhimu sana. Ninaomba kama hamna vitabu vya tenzi, nunueni. Nunueni. Nyimbo hizi ni muhimu sana, hasa zile nyimbo za uzima tele. Zile nyimbo za uzima tele ni muhimu sana. Ni muhimu sana zile nyimbo za uzima tele uwe nazo. Maana nyimbo za uzima tele zina hizi nyimbo zote, zimeunganisha nyimbo za vitabu vitatu. Kile kitabu cha uzima tele kimeunganisha nyimbo za vitabu vitatu. Kimeunganisha nyimbo za Injili, zile nyimbo zile tamu zilichambuliwa kwa kibali maalum. Maana nyimbo za Injili zina wamiliki wake, wanaitwa Evangel. Alafu tenzi za rohoni nafikiri ni ya wa AIC kama sijakosea. Alafu nyimbo za wokovu ni za wa Swedish. Kwa hiyo zile nyimbo tuliomba kibali maalum kuzikusanya pamoja kwa kuchambua zile ambazo tunaweza tukazitumia sisi wa Assemblies of God. Tukatengeneza kitabu chetu cha Assemblies of God ambacho kinaitwa Nyimbo za Uzima Tele. Kule kuna nyimbo nyingi sana nzuri. Hebu tafuta kile kitabu kinunue, kinauzwa shilingi 5,000. Kinauzwa shilingi 5,000 tu. Kwa hiyo ni kuombe sana, ndiyo sana upate hicho kitabu. Lakini mkiwa nyumbani na watoto, imbeni hizo nyimbo. Zinajenga. Hebu jaribu kuangalia huu wimbo mmoja tuliouimba hapa. Jaribu kuangalia tu wimbo. Anasema hata ndimi elfu elfu hazitoshi. Hazitoshi kabisa. Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili. Yesu ni jina liwezalo kuvunja kufukuza hofu. Linanifurahisha hilo, linanipa wokovu. Jina hilo ni uzima, ni afya na amani. Linaleta habari njema, tumelipiwa deni. Yesu huvunja mapingu ya dhambi moyoni. Ni msamaha, tena ni nguvu, tumepata nguvu rohoni. Namba 5 anasema, kwa sauti yake vile wafu hufufuka, wakafurahi milele pasipo mashaka. Namba 6 anasema, ewe Yesu Bwana, ewe Yesu wangu Bwana, nipe uwezo wa kuhubiri kote sana, wote wakujue. Ukiimba huu wimbo kutoka rohoni kwa kutafakari, utashangaa mambo yanabadilika hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee na somo letu jioni ya leo. Kama unataka kurejeshewa nguvu, ndio utahitaji imani. Na ninaomba nitakapokuwa ninamaliza kipengele kile cha tatu cha imani, sehemu ya tatu ya imani katika ufafanuzi, nitapata nafasi ya kukuambia ni vitu gani tunapozungumza habari ya urejesho, tunazungumza nini? Tunazungumza nini? Mungu akinipa neema, nitagusa eneo muhimu sana nyeti ambalo lina mambo kama sio mawili basi matatu, lakini moja kubwa. Tuliangalia jana kuhusu akili ya kibinadamu au imani ya kibinadamu, ambayo imani ya kibinadamu tunaijifunza kwa mtu aitwaye Tomaso aitwaye Pacha, ambaye alikuwa ni mmojawapo wa wale wanafunzi 12 wa Yesu. Na wakati Yesu alipojidhihirisha kwao, akaja akaambiwa kwamba Yesu amejidhihirisha kwao kwamba amefufuka. Wakasema tumemwona Bwana.
Yeye akawaambia, sitasadiki hata kidogo nisipoona. Kwa hiyo imani ya huyu mtu yenyewe inataka kuona, na hii ndio imani ya mtu yeyote, inataka kuona. Yesu katika kipindi chake akiwa hapa duniani alisema hatutapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Na ishara ya Yona ilikuwa ni kule kukaa kwenye tumbo la samaki siku 3 usiku na mchana, ambayo Yesu aliitimiliza hiyo ishara kwa yeye mwenyewe kufa msalabani, kisha kukaa katika tumbo la ardhi au katika moyo wa nchi, wanasema kwa siku tatu mchana na usiku. Na akiisha kutoka kwenye hiyo, basi sisi tunayo ishara iliyo kubwa kuliko zote. Asubuhi ya leo tuliangalia kidogo katika kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza samahani, sura ya pili, mstari ule wa pili, wa kwanza mpaka ule wa 5. Na tukasema imani hii ya kibinadamu inajengwa kwa hekima ya kibinadamu, inajengwa kwa akili za kibinadamu, kwa elimu ya kibinadamu. Paulo akasema, ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno. Kwa hiyo ukiona mtu anajaribu kupanga sana maneno, akimwacha huku akimwacha Roho Mtakatifu mbali, kitakachokuwa kinatokea ni kwamba atakuwa anajenga imani ya kibinadamu ndani yako. Sasa ninaweza kukupa mifano hai mingi. Baada ya hapo nitakuonyesha vile imani ya kimungu inavyojengwa. Imani ya kibinadamu, utaona sisi wote hapa, mtoto akizaliwa, akikua, akifika miaka 3 mnaanza kuzozana humo ndani, mtoto aende shule gani? Na imani ya kibinadamu inaamini shule mtoto atakayokwenda itaamua elimu mtoto atakayopata. Na sisi wote hapa tuna vitu vya tuna elimu ambazo hizo elimu wengine wanaziita kusadikika, lakini sisi tunaziita elimu dunia, kwa sababu ni elimu za kibinadamu. Kama mtoto alifika form 4, tunaamini huyu anaweza akafanya vitu fulani. Kama alifanikiwa akafika form 6, hata kama alifeli, tunaamini huyu ana uwezo fulani. Kama huyu alifika chuo, tunaamini huyu anafanya kitu fulani. Lakini turudi kwenye uhalisia wa siku za leo. Uhalisia wa siku za leo ni kwamba wanaowaajiri wasomi ni watu ambao hawakusoma. Nini kinatokea? Elimu ya kibinadamu haitoi matokeo, inaishia kuona. Inaishia kuona. Kuna watu leo wako bungeni ambao hawakusoma darasa hata moja, au walishia kitu wanachojua, wanajua kusoma na kuandika, aliishia la pili. Akisimama kutoa hoja anamzidi profesa. Kwa nini? Huyu mmoja anaamini makaratasi, huyu mwingine anaamini uwezo ulio ndani yake. Na nikwambie, uwezo ulio ndani yako ni uwezo wa kimungu. Hamjanielewa hapo. Hamjanielewa hapo. Kwa hiyo wala huhitaji kuteseka. Kila mtu ana uwezo alionao. Hakuna mtu yuko empty. Ndiyo maana Paulo anasema, maana niliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Na anasema, nami nilikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na anasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo Imani ya kibinadamu inajengwa juu ya msingi unaoitwa hekima ya wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, Bwana atusaidie sana. Jamani, Bwana atusaidie sana. Sasa twende kwenye imani ile ya kwanza. Usisahau imani zilikuwa tatu: imani ya kimungu, imani ya kibinadamu, imani ya mashetani. Na mimi nikaanzia kule chini nikapanda. Sasa naenda imani ya kimungu. Imani ya kimungu. Tutasoma mistari mingi kidogo kwa sababu ninatamani nikupeleke mpaka mahali fulani. Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 tumefika. Tutasoma mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Kama umefika sema amen. Tusimame. Nataka tuombe. Ukiwa umeshika Biblia yako, funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, niko mahali hapa. Naomba unifundishe kuhusu imani. Jioni ya leo nitoke mahali hapa nikiwa nimepokea imani ile ya kimungu isiyoshindwa, katika jina la Yesu. Amen. Rudia nyuma yangu. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa, angali akinena. Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimuhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kuwa amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko, na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale Atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ile ahadi. Naomba uangalie hayo maneno hapo kwenye mstari wa 9. Hiyo B. No, hiyo mstari wa 9. Kwa imani akikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile, wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Emsema, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu. Bwana alibariki neno lake. Naomba tuketi. Hii mistari 11 ni mistari ya ajabu sana. Na leo itabadilisha mtazamo wako kama utafungua ufahamu wako. Naomba uniangalie tu. Naomba uniangalie tu. Fungua moyo wako, umsikilize Roho Mtakatifu akisema na wewe. Maneno haya tunayokwenda kuyasikiliza leo ni maneno ambayo yalibadilisha maisha ya watu na yanaweza kubadilisha maisha yako wewe leo. Kama vile ambavyo Mungu aliumba vitu vilivyo dhahiri kutoka kwenye vitu visivyo dhahiri, ndivyo anavyoweza leo kuchukua vitu visivyo dhahiri kwenye maisha yako na kuvidhihirisha kwenye ulimwengu vikawa dhahiri kwenye maisha yako leo. Hatuwezi kukaa hapa kwa majuma matatu tunaomba, alafu tukatoka tuna kiwango kile kile cha nguvu. Niangalie kwa makini na unisikilize na kuomba. Tukatoka hapa tuna kiwango kile kile cha nguvu. Tukatoka hapa tuna uwezo ule ule wa kawaida. Tukatoka hapa tuna kiwango kile kile cha utendaji. Tukatoka hapa tuna kiwango kile kile cha kuona. Tukatoka hapa tuna kiwango kile kile cha kufanya mambo. Tukasema tuna imani. Kama tunayo imani inayozaliwa ndani yetu, tukitoka hapa tutakuwa tuna uwezo wa kuviambia vitu vinyamaze vikanyamaza. Tutatoka hapa tukiviambia vitu vije vikaja. Tutatoka hapa tukiwa na uwezo wa kusema maneno yanayoishi. Tutatoka hapa tukiwa na uwezo wa kutuliza nguvu za moto zikatulia. Kama tukiamua kukubali kujifunza kuhusu imani na kuanza kuishi kwa imani. Twende pamoja. Kabla sijaanzia hapo kwenye kitabu cha Warumi, kitabu kile cha Waebrania, kitabu cha Warumi kinanifanya niimarishe imani yangu kwenye maandiko tuliyoyasoma. Kitabu cha Warumi sura ya 4. Biblia inasema mstari wa 16, kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, Ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwauisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Mungu, imani yake ya kimungu ni kutaja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naanza kufundisha imani ya kimungu ikoje. Sifa yake ya kwanza anasema hivi, mstari wa 17 anasema, kama ilivyoandikwa, nimekuweka wewe kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwauisha wafu, yaani kwa maana nyingine mwenye kuwafufua wafu, ayatajaye yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya imani ya kimungu ni kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Hiyo ndio sehemu ya kwanza, kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Ndio sehemu ya kwanza, kuyaona yasiyokuwako kana kwamba yapo tayari, kuyaita yasiyokuwako kana kwamba yapo tayari. Nawaza siku moja mtoto, mama ambaye hana mtoto akikaa ndani na mume wake, alafu tayari ana jina la mwanaye, mwenye imani ya kimungu, mama mwenye imani ya kimungu. Sema mama mwenye imani ya kimungu. Sema tena mama mwenye imani ya kimungu. Akikaa nyumbani kwake, akikaa na mume wake, anaanza kumuita Baba Neema, wakati Neema hayupo ndani. Baba Neema, Baba Neema, asubuhi Baba Neema, jioni Baba Neema, mchana Baba Neema. Mtoto ndiyo anaye. Kwa nini? Ana imani ya kimungu. Nataka siku ya leo uelewe kwa uhakika kwamba imani ya kimungu haina tofauti na uenda wazimu. Unaandika? Unaandika au unaniangalia? Haina tofauti na wehu. Mwenye imani ya kimungu ni kama aliyechanganyikiwa. Lazima watu wakimwona wamshangae. Kwamba tukizunguka Geita tunaiteka. Geita ni yetu kwa jina la Yesu. Geita ni yetu katika jina la Yesu. Bwana ametupa uchumi wa Geita katika jina la Yesu. Penueli ni kinara cha taa cha Geita katika jina la Yesu. Watu wanasema huyu mchungaji anazo. Ndiyo ninazo. Tena za kwangu zinafanana na za baba yangu. Bwana asifiwe. Anasema akimwamini yeye aliyeahidi, ambaye ni Mungu mwenye kuuisha wafu, ambaye huyataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Anasema hivi, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo mtu mwenye imani ya kimungu, sifa ya kwanza sio tu kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako, hapana. Namba mbili ni kuyaona ambayo hayajatokea kana kwamba yametokea. Nazungumza nikianza kuhubiri usiseme mbona mchungaji hajafundisha. Ndio naanza kufundisha hivi. Ni kuyaona yaliyo sirini ambayo hayajawahi kuonekana kana kwamba yapo. Naiona helikopta yangu aisee. Sema V8, V8 nini? Chopa. Kitu chopa. Inakuja hapo juu. Na mimi nakata mawingu.
Ngoja nikwambie kitu, ondoka kwenye imani za mashetani, ondoka kwenye imani za kibinadamu, ingia kwenye imani za miungu. Haleluya, haleluya. Hamjanielewa? Nasema ingia kwenye imani za miungu. Kwa nini ni muhimu kuingia kwenye imani ya miungu? Soma Zaburi ile ya 8. Why is it so important? Kwa nini ni muhimu kuingia kwenye imani hii ya kiungu ambayo inayaona yasiyokuweko kana kwamba yapo? Hey, I say, twende, rudia nyuma yangu na usome kwa ujasiri kama mtu unayetaka imani iumbike. Rudia nyuma yangu. Sema mstari wa kwanza. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Nataka mtu mmoja tu, sitaki watu wengi. Nataka mtu mmoja tu anayetaka imani hii iumbike ndiye asome na mimi. Kama wewe mwingine hutaki, kaa kimya, usitaki kelele. Nataka mtu ambaye atapiga kelele kama anataka maumbile yatokee. Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu, kwa sababu yao wanaoshindana nawe, uwakomeshe adui na mijilipiza kisasi. Ngoja nianze kubreak hapa. Hii imani ya kimungu muhimu ikae ndani yako, kwa sababu katika watoto wadogo ndiko Bwana alikoweka misingi ya nguvu, na hakuweka kwenye misuli yao, hakuweka kwenye mikono yao, hakuweka kwenye miguu yao, hakuweka kwenye vichwa vyao, hakuweka kwenye vifua vyao kwamba twende tukapiga jimu. Hapana, ndani ya vinywa vyao ameweka misingi ya nguvu, kwamba tuyataje yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Mstari wa 3 anasema, rudia nyuma yangu, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Sikiliza sifa za huyo mtu, mstari wa 5. Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe na wote pia, naam na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako. Angalia huyu mtu alivyo. Huyu mtu ambaye anatakiwa kuwa na imani lazima akumbuke ni kwa nini Mungu anamwangalia huyu mtu. Kwa nini Mungu anamkumbuka huyu mtu? Huyu mtu ni mdogo kidogo, yaani yeye na Mungu anapungua kidogo tu. Sitaki uzungumze na mtu, kama kuna mtu sitaki uzungumze naye, nataka ujiulize kama wewe ni mtu. Yaani wewe mtu ni mdogo, amekufanya kidogo, yaani wewe ni Mungu lakini amekufanya mdogo kidogo tu, punde kidogo tu kuliko Mungu. Kama hauna imani ya kujiamini wewe ni mdogo kidogo tu kuliko Mungu, unafanya nini? What are you doing? Kitendo cha kwamba Yesu alipokuja anasema ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana yake ili kila amwaminie asife bali aishi milele. Yesu anayasema haya maneno ndiyo Yohana sura ya 11 mstari ule wa 25. Anasemaje? Anasema aniaminie mimi hata ajapokufa atakuwa anaishi. Kwenye kitabu cha Waebrania tumesomaje? Anasema ijapokuwa Abili amekufa bado angali akinena. Nini kilitokea? Mwenye imani huwa hafi. Mpe mwenzako high five, mwambie hey shoga. Mwambie hey shoga. Mwenye imani huwa hafi. Mwambie mwenye imani huwa hafi. Sema tena, mwenye imani huwa hafi. Sema kwa ujasiri, mwenye imani huwa hafi. Wewe Betha, nisikilize mimi. Sema mwenye imani huwa hafi.
Hivi, tunapozungumza habari za imani, tunazungumza habari ya chakula cha maisha. Imani ya kimungu ni chakula cha maisha. Ngoja nikwambie, unajua kwa nini wewe ni mbea? Kwa sababu huna imani. Ukiwa na imani kwamba unamsengenya Mungu, utaendelea kumsengenya? Utaendelea kumnyoshea vidole? Huwezi kumnyoshea vidole Mungu. Ndio maana hatutakiwi kudharauliana hapa, ila tunatakiwa kusaidiana. Kama kuna mtu ananielewa aseme amen. Bado naongea kwa mafumbo sana. Labda ni mafumbo sana, niko kwenye mafumbo sana. Biblia inasema hivi, naye aliamini, mstari wa 18 kitabu cha Warumi sura ile ya 4. Aliamini na kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Sio tu kwamba tunayaona yasiyoweza kuonekana, lakini tunatarajia yasiyoweza kutarajiwa. Anasema kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mtu tasa mwenye miaka 100, mtu tasa mwenye miaka 100 anaambiwa uzao wako utakuwa kama nyota, na yeye anaamini. Lakini kijana mwenye miaka 40, kwa sababu hajawahi kupata mtoto, ukimwambia atazaa, anakuambia wanasayansi walisema siwezi kuzaa. Kijana msichana mwenye miaka 35 unamwambia Mungu anaweza kukupa mume, anasema mimi siwezi tena kuolewa, hata nikiolewa naolewa ili iweje? Mtoto mwenye miaka 13 unamwambia wewe unaweza kuwa Tanzania wani, anasema hiyo itakuwa historia jamani, tena humu Geita nitawezaje sasa? Wewe hesabu unaziweza? Wewe hesabu ni ugonjwa wa taifa, ni homa ya dunia. Mimi siziwezi hesabu. Fizikia wewe unaweza kupasua? Hamna. Tukianza hapa kuhubiri leo kwamba utajiri ni neno la Bwana juu ya watakatifu wake, watu wote wanasema wameanza kuhubiri injili za mafanikio. Kwa taarifa yako, injili ya mafanikio iko kwenye Biblia. Hamna hata mtu mmoja amenielewa. Nasema injili ya hela iko kwenye Biblia. Narudia tena, injili ya hela iko kwenye Biblia. Wala Mungu hakuumba watu wawe masikini. Amemtawaza juu ya vitu viwili, si ndio? Hem soma pale, hem soma pale. Hem turudi pale kwenye kitabu cha Zaburi ile ya 8. Ile Zaburi ya 8 ile. Hii Zaburi ina mambo ya ajabu nyie hii. Ina mashujaa. Anasema hivi, umemtawaza, mstari wa 6, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, mpaka dhahabu, mpaka fedha, mpaka shaba, mpaka umeme, mpaka maji, mpaka samaki, mpaka nyangumi, mpaka milioni, mpaka kuwa mabilioni ya hela. Kila kitu, almasi, ruby, tanzanite, zote hizo zimewekwa chini ya mwanadamu. Kwani huyo mwanadamu ni upi mwenye pembe mbili? Kwamba yeye mwenye pembe mbili ndiye anaweza kuchimbua na pembe zake. Mwambie mwenzako, muamini Mungu, acha uzembe. Ongea na mtu mwambie, muamini Mungu, acha uzembe. Sema kwa ujasiri, mwambie muamini Mungu, acha uzembe. Nisizeni niwaambieni kitu. Mkristo wa kweli kweli anaweza kukaa mahali penye shimo alafu akapita kwenye hilo shimo asianguke. Mkristo wa kweli kweli anaweza kuenda jangwani, mahali ambapo hakuna maji, na maji yakatokea kwa sababu yake peke yake hapo kwenye maji. Kwa nini? Imani ya yasiyoonekana ilianza na Mungu. Wa kwanza kuyasema yasiyokuwako kana kwamba yapo alikuwa nani? Mungu. Roho Mtakatifu nisaidie hapa. Mbona kuna kitu natakiwa nikisema hapa kwa uzuri sana. Ngoja niseme kidogo kwa utulivu. Iko hivi. Hii imani nasema ina tabia za aina mbili. Jambo ya kwanza ni kusema yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Tabia ya pili ni kutarajia yasiyoonekana, yani yasiyoweza kutarajiwa, Yaani kuyatarajia yasiyoweza kutarajia, kana kwamba unayatarajia na unayatarajia, unayaamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajia. Lakini tabia ya tatu ni kuyaona yasiyoweza kuonekana kana kwamba yapo. Tabia ya nne ni kuondoka kuwa dhaifu wa imani na kutokufikiri hali unayoiona na kufikiri ile hali usiyoiona. Yaani tabia ya nne hii ni kuyafikiri yale ambayo hayawezi kufikiriwa kana kwamba yapo. Jambo la kwanza, unayataja yasiyokuwako kama Mungu kana kwamba yapo. Jambo la pili, unayatarajia yasiyoweza kutarajiwa kana kwamba umeahidiwa na mtu. Jambo la tatu ni kuyaona yaliyonenwa kana kwamba yameshatokea wakati bado hayajatokea. Jambo la nne ni kutokuwa dhaifu kwa kutokuamini, yani kutokuwa dhaifu kwa kutokuamini, kwa kutokuifikiria hali ulionayo bali kuifikiria ile utakayokuwa nayo. Kuto kuifikiria hali ulionayo bali kuifikiria ile utakayokuwa nayo. Kuto kufikiria hali ulionayo na kufikiria hali ulionayo. Mstari wa 19 Biblia inasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani aliifikiri hali ya mwili wake aliifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa kwa tumbo lake. Asiifikirie hiyo, akafikiria ile hali ya kubeba mimba. Sikiliza, namna ya tano ni imani hii ina sifa ya kuangalia yule aliyesema. Inamwangalia yule aliyesema. Tabia ya imani ni kumwangalia yule aliyesema. Kama wewe ni kijana unasema Mungu amesema si vyema mtu huyu awe peke yake. Moja ya kitu ambacho hamjawahi kuelewa, pale Mungu hakuwa anasema habari ya mwanamke wala mwanaume. Let me show you. Ngoja nikuonyeshe. Katika kitabu cha Mwanzo nafikiri sura ya 5. Mwanzo sura ya 5 na kuonyesha kitu cha ajabu pale. Kitu cha ajabu pale, sijui mstari wa ngapi. Roho Mtakatifu nipeleke pale nikuonyeshe. Anaposema mstari wa kwanza na wa pili. Hebu rudia nyuma yangu. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya mwanamume na mwanamke, aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao, akawaita jina lake, akawaita jina lao, akawaita jina lao lilikuwa nani? Jina lao lilikuwa nani? Na sura ya pili Mungu anasema mstari ule wa 18, Bwana akasema si vyema mtu huyo awe peke yake. Kwa hiyo wewe unatakiwa, kama una miaka 40 wewe ni msichana. Kama una miaka 50 wewe ni mwanamke. Ile hali yako ya wanawake imekufa. Sema tu Bwana amesema si vyema mtu huyo awe peke yake. Inua lile neno lifanye kuwa neno lako la unabii. Unakwenda kama una magonjwa kwenye mwili wako, unakwenda kwenye kitabu cha Kutoka. Anasema kwenye kitabu cha Kutoka, kitabu kile cha Kutoka sura 23, anasema sitatia juu yenu maradhi yoyote niliyotia juu ya Misri. Come on. Sikiliza nikwambie, unakwenda kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 12 mpaka 15, unasema Bwana asema sitatia juu yenu maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, bali nitayaweka juu ya hao wakuchukiao. Unakwenda kama una mtoto, unarudi kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 na 26, anasemaje? Anasema wala hapata kuwa na aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Unakwenda kwenye duka lako, unaliambia duka lako, mimi sitakuwa tasa, kwa hiyo duka langu lazima lizae. Mimi sitakuwa tasa, kwa hiyo biashara yangu lazima izae. Mimi sitakuwa tasa, kwa hiyo lazima nizae watoto wa kiroho. Come on. Ninaongea na mtu jioni ya leo, pokea neema ya imani yenye matokeo
kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kinachotutesa ni kwamba hatuamini. Namba 2, Kwa nini ni muhimu sisi tuamini? Namba moja, nimekuonyesha sababu tano. Namba mbili, kwa nini sisi tuwe sisi watu wa imani ya kimungu? Kwa nini tuichukue imani hii ya kimungu na tuanze kuiishi? Why? Namba mbili. Moja, Mungu ndiye wa kwanza kuamini yasiyoonekana. Mungu ndiye wa kwanza kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yapo. Yaani imani hii ni imani ya Mungu kabla haijawa imani ya mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo hii inafaa kudaka. Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono wako juu. Ninasikia kukurushia imani. Nasema hivi, hii imani ni ya Mungu kabla haijawa imani yako. Sasa nakurushia usichokiona. Nataka udake kwa imani. Nakurushia usiyoyaona. Nakurushia yasiyokuwako. Nataka udake kwa imani. Inawezekana haujawahi kuelewa. Roho Mtakatifu ni Mungu, naye anakuamini wewe, tena anakutamani kiasi cha kuona wivu. Daka imani hiyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Shusha mikono yako. Yale yasiyokuwako Mungu ndiye wa kwanza kuyaamini. Au nimesoma kwenye Biblia ya mtu mwingine, ayatajae yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Kwa taarifa yako, kitabu cha Waebrania sura hii ya 11 inanitisha kidogo. Ona pale hiyo sura ya 11 kitabu cha Waebrania. Just look at this. Mambo ya ajabu kweli. Anasema hivi, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Hem, sema kwa neno. Sema kwa neno. Nataka uangalie yale maeneo yote unayotamani yatamkiwe maneno. Nakaribia kumaliza. Jambo la kwanza nimekwambia, hii imani ni imani ya Mungu. Mungu ndiye wa kwanza kuwa nayo. Jamani, haleluya. Mungu ndiye wa kwanza kuwa nayo. Jambo la pili, jambo la kwanza nilisema wewe unafanana na Mungu. Kwa hiyo kama unafanana na Mungu, pokea imani ya kimungu. Maana usipokuwa na imani ya kimungu hauna mahali unaenda. Wewe unajua mimi kabla sijawa na akili, sijaokoka, unajua mimi nilipata mwanaume akanibikiri, sio akanifanyaje, hapa nilipo sina ubikira, sina thamani. Wewe ndio umesema anayaumba maumbile mapya kutoka mahali pasipokuwa na maumbile. Ulizaa watoto 7, hiyo mimi hainihusu. Bwana anayafanya mambo yote kuwa mapya. Katika kitabu cha Isaya sura ya 43 anasema hivi, anasema sasa nitafanya jambo jipya, sasa mtaliona. Anasema msiyakumbuke mambo ya zamani wala msiyatafakari. Oh, unajua mimi ninakuaga na kaugonjwa fulani hapa. Haka kaugonjwa. Sasa mchungaji, mbona wewe umeniombea siku zote sijapona? Kuna magonjwa huwa yanaponywa kwa imani ya muombeaji na kuna magonjwa yanapona kwa imani ya mwenye matatizo. Kabla imani yako haijakuwa hautakaa uponywe. Ukisoma kwenye Injili ya Yohana kuna habari ya mwanamke mmoja anaitwa mwanamke Mkananayo. Ngoja nikupe story hii hapa. Imani hii mtu wa kwanza naye mtolea mfano ni Mungu mwenyewe. Akaja kwa Yesu. Yesu mwanangu, Yesu mwanangu. Wale watu Biblia inasema kwa muda hakujibu neno. Imani lazima ipimwe. Kama unataka imani ya kimungu lazima ipimwe. Maana Mungu anaangalia, je, una uwezo wa kusustain? Jaribu kufikiria makosa uliyofanya mpaka leo Mungu anakuvumilia. Hebu jirudishe nyuma kidogo. Kuanzia jana, leo labda umetubu ulipokuja ibadani. Kuanzia jana jiangalie. Jipige picha afu tengeneza ile video mwenyewe. Itakuwa sinema ya ajabu kule mbinguni. Kila mmoja ahukumiwe sawa matendo yake. Utawaona majambazi wanavunja nyumba. Utawaona makahaba wanavunja ndoa. Piga picha. Yule mwanamke akaja kwa Yesu. Anamwambia Yesu, mwanangu hawezi. Kwa muda kumjibu neno. Namba la pili, akasogea akaendelea, mama watu wakata tamaa. Hivi kweli ananiamini? Yesu yuko pale, hamponyi. Akamuuliza, wale wanafunzi wasema toka, unampigia mwalimu kelele, yuko bize. Baadaye Yesu Akamwambia, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Mwanamke akaitwa nini? Hivi hapa nani amekuja kuombewa? Nikimwambia sio vyema ukitoa chakula cha watoto nikampa mbwa, atarudi tena kwenye hili kanisa. Yesu akamtukana yule mama akamwambia, wewe ni mbwa, chakula nilichobeba mimi ni cha watoto, nenda kale makombo. Yesu yule mwanamke akashuka chini, akasema, Baba, hata mbwa hula katika makombo yanayodondoka kwenye meza ya bwana wake. Yesu akasema, hii ndio niliyotaka. Akasema, katika Yerusalemu yote sijaona katika Israeli mtu mwenye imani kama hii. Anasema, enenda kwa imani, imani yako imekuponya. Mchungaji, nimeombewa sana. Kama wewe mwenyewe una imani, unadhani unaombewa ili weje? Unapona ili weje? Kama ugonjwa uko pale kwa ajili ya kujenga imani yako, mpaka kuna mambo mawili, ni mpaka ule ugonjwa utakapotimiza ajenda au mpaka utakapokufa. Ili neno ni zito, ngoja nimeze na maji. Ili neno ni zito. Yaani kama shida zako hazijaondoka kwa maombi ya mchungaji, huenda zinatakiwa ziinue kiwango cha imani yako, na hazitaondoka ni mpaka imani yako imeinuka au wewe umekufa na shida zako. Mlisema, mlifundishwa mchungaji akiwa anakunywa maji fanyeni nini? Ni zito mno hilo neno. Mke wangu hajasema amina wakati nakunywa maji. Alikuwa anatoa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, unataka hilo tatizo, hiyo changamoto ikuue au unataka iinue imani yako? Naona mnaogopana. Ongea na mtu, Ebeneza, ongea na huyo mama hapo, huyo mama. Muulize mama, unataka hii changamoto ikuue au unataka iinue imani yako? Tabia ya pili ya imani hii sio tu kwamba huwa ni inautii. Sio tu kwamba inautii. Hufuata maelekezo. Kwa nini ni muhimu kuichukua imani? Hii ndio imani. Sikiliza hiyo sentence niliyoisema hapo, wewe iwekee kwenye mabano. Tuende kwenye mstari. Hii ndio imani ya mababa wa imani. Sio tu ilikuwa ya Mungu. Alianza nani kuishi maisha ya imani? Alikuwa Habili. Habili alikuwa na imani isiyoona. Anachukua wazaliwa wa kwanza, anapeleka sadaka. Hapa inabidi niendelee kesho, siwezi kuendelea sana, muda umeenda na mimi nataka tuombe. Anachukua wanyama wazaliwa wa kwanza, anapeleka sadaka. Alafu akishapeleka sadaka, hii haimtoshi Mungu. Anachukua anaongeza na sehemu zilizonona za wanyama. Unajua watu wengi wanasemaga, na nimesikia watu wengi sana wakisema, wakihubiri, wanasema hapa Bwana, kwa sababu Mungu alikuwa anakula nyama. Mungu sio kwamba anakula nyama. Mungu anakulaga imani, kwa sababu ye mwenyewe anataka watu waishi kwa imani, kwa sababu ye mwenyewe ni chanzo cha imani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Asema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo ilishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Historia haifutiki. Asubuhi niliwaambia hivi, watu wa imani ni watu wa hatari sana. Nataka nirudie mfano. Hiyo hotuba ukitaka ninayo kwenye simu yangu ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Anasema mwanaume nilimpenda mpaka nikachanganyikiwa. Anasema hivi, Anasema watu wanaosema Israeli imevamia Palestina au ukanda wa Gaza, sio tu kwamba walifeli jiografia, wamefeli pia history. Anasema hawa watu hawajui kwamba hiyo Israeli wanayoisema ndiko hapo Ibrahim na Yakobo walimuomba Mungu akawajibu. Hawajui kwamba hapo ndio Ibrahim, Isaka na Yakobo waliomba Mungu akawajibu. Hawajui kwamba hapo ndiko ambako Yoshua na watawala na waamuzi wengine waliwaleta wakawaamua Waisraeli, Yoshua wa Biblia. Hawajui kwamba hapo ndipo Daudi, Sulemani na manabii wengine na wafalme wengine
Walimiliki na kuitawala hiyo nchi.
Anasema sio tu hivyo, lakini hawajui kwamba hapo ndipo Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walipohubiri na watu wakasikia. Anasema hawa watu sio tu kwamba wamefeli geography, wamefeli pia
history. Maana historia iko wazi.
Sasa nikajiuliza, huyu jamaa anamwamini Yesu? Hamna, lakini ana imani na kile alichokisoma kwenye neno la Mungu. Ana imani na kile alichokisikia. Abili aliposikia ni habari ya Mungu hakutaka uthibitisho, alitaka kufanya vitendo vinavyodhihirisha imani. Maana imani pasipo matendo, hiyo imani imekufa. Jioni ya leo tuliona jana, anasema wale watu wakamwendea wakamwambia, kwa nini hatukuweza kumtoa? Akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Akawaambia, kwa sababu kama mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mnaweza kuuambia mkuu ng'oka ukatupwe baharini na ukawatii. Alafu anasema hivi, lakini namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Sisi tumefunga na tuko hapa. Wale wanafunzi walimwambia Yesu, Bwana, tusaidie kutokuamini kwetu. Marko sura ya 9 mstari wa 24. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana. Samahani, nimerudi nyuma kidogo, mstari wa 23, kitabu cha Marko sura ya 9. Anamwambia ukiweza, Yesu akamwambia ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akisema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naomba nikwambie, kuna changamoto kwenye maisha yako hazitoki, ni mpaka imani yako ifike hapa kwa huyu baba. Naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Wangapi wanataka kuongezewa imani? Namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kama ulifunga unaweza kuomba. Kama hujafunga tubu na uanze maombi. Tuko kwenye maombi. Kuna namna ambazo hazitoki. Hiyo imani haitokei. Anasema Yesu, nataka kuangalia muktadha. Anasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Anapomalizia hicho kipengele anasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Imani yako ya kimungu, tutaendelea, inajengwa pale ambapo wewe umefika mahali ukaamini, ukaamua kuacha vyote. Kuacha vyote inakuwa categorically very, yani inakuwa imethibitika sana pale unapoacha chakula. Sio wewe unayesema wakati wa maombi na wakati wa kutunza budget, unakiacha. Ndio maana tunakitoaga sadaka. Unakiacha hicho chakula, unakiacha.
ili Mungu awe zaidi ya chakula. Kufunga nguvu yake inakuwaga kwenye kuacha vyote. Maana kitu ambacho watu hawawezi kuacha hapa, kuacha hapa ni ngumu sana. Na tumefika mahali tunatengeneza watoto, tunaamini watoto wetu hawawezi kufunga. Wakati wa Ninawi watoto walifunga siku 3, wanyama walifunga siku 3, kila kitu kilifunga siku 3. Bila kufunga na kuomba, akili yako haitakaa ibadilike. Nataka tuangalie, nataka wale watu wanaotaka kuomba Bwana awape imani wasimame. Wewe mwingine unaweza ukasubiri tukatoa sadaka, ila kama unasema mimi nataka Bwana aniongeze imani, namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Tutatumia dakika 10 kuomba. Yule baba akasema, Baba, Bwana wangu, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Yesu anasema ukiweza, yote yawezekana kwake amini. Usisahau huyu baba alikuwa ametoa maelezo, alafu akamwambia Yesu, ukiweza neno lolote utuhurumie. Yesu anazungumza lile neno, angalia, ukiweza, kwa mshangao, yote yawezekana kwake amini. Akamwambia, hili tatizo ni lile lililoletwa, aidha ufenalo au uamini likutoke. Akamwambia, Baba, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu, kwamba naamini lakini imani yangu bado ni kadocho. Bwana Mungu, wapi? Nataka Mungu atufinyange imani zetu. Nataka wewe mwenyewe utafakari ni kitu gani unataka kitokee, na kila ukiwaza unasikia kama vile mashaka. Ukijisikia kuja madhabahuni ni wewe peke yako, inakuwa na nguvu kuliko nikikwambia. Mimi naweza kusema njooni wote na mkaja, lakini sijui kama hiyo ni sawa. Kiwango cha imani, kiwango unachohitaji ndio huwa kinaamua upige hatua kwenda mahali fulani. Mimi nimekuwa nikienda kwenye makongamano ya kimataifa, nimeona watu wanaohitaji zaidi huwa wanakimbia wenyewe, huwa hawasubiri. Nilimwona siku moja askofu wetu mkuu mtoka mbali amesikia tu akasema, watu wanaotaka hii nguvu mnaweza mkijisikia, tuko watu zaidi ya maelfu. Nikamwona mzee yule amekimbia madhabahuni. Sisi sasa tulivyo na viburi, umekaa hapo nyuma na imani huna, na udhaifu unabaki pale pale, unasubiri nikuelekeze wewe. Nataka wewe mwenyewe kama umeelewa imani hii alikuwa nayo Mungu, akawa nayo Ibrahimu, alikuwa nayo Habili, alikuwa nayo Nuhu. Utasoma ile sura ya 11 utawaona watu walio baba zetu wa imani. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Sema Bwana Mungu.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Wewe ni mfinyanzi, mimi ni tope. Bwana nifanye kama upendavyo. Sema Bwana Mungu.
Bwana Mungu, ninakuja kwako,
Haleluya, haleluya, haleluya.
nifanye kama upendavyo.
Baba nifinyange,
Nifinyange, nifinyange,
nifinyange, nifinyange.
nifanye kama upendavyo.
Bwana, nifinyange,
Unifanye kama upendavyo.
Yesu nitengeneze, nitengeneze Bwana, Bwana,
Fanye kama upendavyo.
Baba uniumbe, uniumbe Bwana, uniumbe Bwana,
Fanye kama upendavyo.
Fungua kinywa chako, nena mbele za Bwana. Baba, tunakuja mbele zako jioni ya leo. Sisi ni watoto wako Bwana, tumekuja mbele za madhabahu yako, wala sio mbele ya mtu fulani, maana watu wanaweza kutuhubiria, lakini imani inajengwa kutoka kwenye kiti cha enzi, kwa kuwa imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia neno la Kristo. Baba, ninakuja mbele zako jioni ya leo, ninaomba Bwana uiumbe imani ndani yetu. Tusaidie kutokuamini kwetu Bwana, tusaidie kutokuamini kwetu Bwana, tusaidie kutokuamini kwetu Bwana. Aramazikalabindiri bakaya lamiana bakaye yamanarabababushakatalamina bandarabakaye yakatalamanaribanarabababusakalamiandararabaka. Maana Bwana ulipofika kule Nazareti hukufanya miujiza kwa kuwa hawakuamini. Renda makatalamina makandararabaka. Bwana ukastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao, ukazunguka zunguka katika vile vijiji ukifundisha, lakini hawakuamini, na hiyo ikawa mshangao. Baadaye Bwana mfalme wa falme uliwakemea wanafunzi wako kwa sababu ya kutokuamini kwao. Wale 11 walipokuwa na kila Bwana ukawakemea kwa maana hawakuamini Bwana, na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliowaona. Baba, ninaomba tusaidie kutokuamini kwetu. Ni nini basi mfalme wa falme ikiwa wao hawakuamini? Kutokuamini kwao Bwana hakuwezi kuubatili uaminifu wako. Wewe Mungu bado ni mwaminifu. Mwaga kipawa cha imani katika maisha ya watakatifu wako. Aramakatalaminabaya, kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu, kwamba Bwana kwa kuwa ulipoiona imani haukusita kwa kutokuamini, bali ulitiwa nguvu, bali alitiwa nguvu kwa imani akikutukuza. Bwana, inua kiwango cha imani yetu tena. Mwambie Bwana, nipe imani. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, niumbie imani. Bwana, niumbie imani. Imani ni maumbile ya watakatifu, yanaweza kutokea kwako. Nenda zama ndani, mwambie Bwana, niumbie imani. Nataka kuwaona yasiyo kwako, nataka kutarajia yasiyoweza kutarajia, nataka kuyanena yasiyoweza kunenwa, nataka kuyaona yasiyoweza kuonekana. Rakalamina bakatalamina baya karabashatalamina maka yendarabalira makaya ramianaba yakalamana rababoria maya ikoria makanda rarabika. Pokea kiwango cha imani, pokea kiwango cha imani, pokea kiwango cha imani, pokea kiwango cha imani, pokea kiwango cha imani katika jina la Yesu. Rakitalibanabakayanda ikalamana rababoria maya. Inawezekana yale yaliyokuwa yameshindikana yanawezekana, yale yasiyokuwako yanaweza kuwako, yale yaliyokufa yanaweza kuwa hai, yale yaliyoisha yanaweza kuuishwa. Yeye awauishaye waliokufa anaweza kuuisha imani yako iliyo katika hali ya kufa. Yeye awezaye kuumba maumbile mahali pasipokuwa na maumbile anaweza kupa maumbile. Omba, inua sauti yako.
Indarabalirakaya ikoria makinarabaka kandarabi, katika jina la Yesu. Yale ambayo kwa muda mrefu yamegoma yanawezekana leo. Nasema ninaangusha hizo kuta za kutokuamini, ninabomoa hizo ngome katika jina la Yesu. Rekele mandarabi ikalamina manarabianabo ikalamana rababoriamaya ikalamanaria bakendereboko yakatalamina baya.
Apewe Bwana, apewe Bwana,
Utukufu,
apewe Bwana,
haleluya,
apewe Bwana,
utukufu.
apewe Bwana, apewe Bwana.
Naomba unisikilize. Haki ya Mungu kwako, kama afya ni haki yako, kama utajiri ni haki yako, kama heshima ni haki yako, kama ushawishi ni haki yako, kama kumiliki chochote ni haki yako. Biblia inasema hivi, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Tunaposema njoo tuombe, tunaposema njoo tujifunze, tunaposema twende tukashuhudie, ni kiwango cha imani tulionayo kwa Mungu ndicho kitakachoamua matokeo. Hakuna chochote kwenye maisha yako kitakachotokea kwa sababu tu wewe ni mlokole. Kama ni habari ya ulokole, tupa kule. Kama unataka haki ya Mungu, inasema inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani. Maana yake toka kiwango kimoja cha imani hata kiwango cha kingine cha imani. Usikubali kabisa udanganywe. Haki ya Mungu kwenye maisha yako inadhihirishwa toka imani hata imani. Lazima uhame kwenye imani za kishetani, imani za kibinadamu, uende kwenye viwango vya kimungu. Utoke kwenye imani ya kawaida uende kwenye imani. Imani ya kwanza inaanza na kutoa, kama ya Abili, akamtolea Bwana kwa imani. Sadaka, lakini unatoa kwa imani, una uhakika hii inatoa kwa Bwana. Chochote unachofanya kanisani, fanya kwa imani. Unakuja kanisani, umetoa muda wako, toa huo muda kwa imani. Umekuja ibada alfajiri, unakuja kwa imani. Njoo kwa imani, usije kama watu wengine wanavyoenda. Fanya kwa imani, ukiwa na uhakika Bwana atafanya. Ukiwa na imani ya kuyaona yasiyoweza kuonekana, Bwana atafanya. Mungu akubariki. Chukua sadaka yako.